So there we have the Red Sea, which happens to be blue.
Hapo ni bahari ya Sham ambayo wakati fulani inaonekana ya blue, wakati fulani
So if somebody has the faith, they can walk over it.
kama kuna mtu mwenye imani anaweza katembea juu ya maji yake.
Moses mweni Musa bana.
Hapo ndio bahari ya Sham, tumefika eneo hili. Ndugu mtazamaji wa Libe TZ, subscribe, share, comment, endelea kuwa nasi. Maji ndio haya yanayoonekana, tutapaona vizuri, tutachota maji ya bahari ya Sham. Basi huko ndiko maajabu yale ya Musa yalipofanyika. Wao, bahari ya Sham hatimaye.
Imaginez-vous, il y a de l'eau ici, mais le désert juste ici seulement à côté. Eh, imagine, désert plus vert. C'est pas logique, quoi. Ah oui, c'est propre.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, sasa tumefika eneo lenyewe la bahari ya Sham. Kwa hiyo tuende taratibu, ni sehemu za kihistoria. Bahari ya Sham imeandikwa mara kadhaa katika unaweza ukaona meli kubwa, hizo ni meli kubwa kutoka Asia
You can see some big ships. Those are the ships coming from Asia and then taking the Suez Canal to join the Mediterranean Sea.
na zinapitia mfereji wa Suez na kwenda
Les bâtons qui viennent de l'Asie.
Mediterranean, bahari ya Mediterranean. Basi katika vilima hivi kwa chini kuna maji ya moto, kuna chemchemi za maji ya moto yanashuka moja kwa moja yanaenda moja kwa moja bahari ya Sham. Hapa bahari ya Sham kama unavyoona, bahari ya Sham hatimaye tumefika. Wow. Baadaye tutawauliza watu wamejisikiaje kufika bahari ya Sham. Tutakuwa na watu watajieleza baadaye, watasema furaha gani walionayo. Majengo mapya yanajengwa hapa, ni sehemu ya vivutio watalii, Ain Hills. Basi vilima vya maji ya moto yanayotoka kwenye chemchemi za maji ya moto, ambayo maji haya yana nimeona Movenpick. Kuna hoteli moja inaitwa Movenpick, Dar es Salaam Tanzania. Oh, Tanzania Movenpick. Nimeona hoteli hapa bahari ya Sham hapa inaitwa hilo jina. Kule ndo kuna majabali, wanaita majabali, mlima wanaita jabali kwa Kiarabu, jabali, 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 mlima. Mbele mazingira kutakuwa ni hoteli mbalimbali.
No, really, those noise over Bashir.
Tenga leo hii. Mashallah. Ashukuru lahu. Namshukuru Mungu. Shukuru Allah, shukuru Allah. Shukuru Allah.
Yeah, you know, some are apartments, so even rich people, they buy apartments and they come with their family. But some can be rented. If you want, even you can come and rent, but you pay maybe £1,000 a day. And you come there with your friends, two, three people, even five people. So you don't have to pay any anything, and you cook for yourself.
Bahari ya Sham.
And they sell food around, but
Yeah, there are shopping centers. So, but those who come also, you come already with your food. You go to shopping before you come. Yeah, people with their own cars, so you go shopping, you buy all the food stuff. But there are also supermarkets around.
C'est beau, gigantesque. Kito, ça va?
Huku ni wapi?
Eh?
Kongo iko side gani?
Wasema nini?
Kongo iko upande gani?
Kongo upande gani?
Nitajua namna gani? Hakuna jiografia hapa.
Hakuna jiografia. Wakarudi kwenye GPS, kwenye map Google.
Eh.
Eh?
Mbona uchukui picha? Nani? Sawa.
Waniacha hapo nitapotea.
Mbona uchukui picha?
Eh?
Kule.
Sasa kuna problem ya setting hapa.
Basi unaweza ukasubscribe ndugu mtazamaji, hapa na hii hoteli inaitwa Golden Coast.
Nikusaidie.
Hii ni Golden Coast, hii ni hoteli hapa bahari ya Sham kabisa.
Tafunaje?
Subscribe, share, comment. Pazuri Golden Galaxy Nova, watu wamewekeza hapa, milima iko kule inatoa maji ya subscribe, share, comment.